Mtoto wangu Good Luck. Good Luck nilienda naye Wanging'ombe, nauli ya kwenda Wanging'ombe mimi na huyu kijana wangu kwenda na kurudi nitumia 100,000. Maana yake huyu nitumia 25 na mimi 25. Na changamoto unazopitia kwenye kusafiri, changamoto unapitia unaweza kukuta kumshusha mimi mwenyewe siwezi. Unakuta kuna mtu ukiwakuta msalia mwema anamshusha bure. Ukimkuta sio msalia mwema anakwambia lipa hela. Inabidi nigaramie. Naweza anamuuliza shilingi ngapi, mwingine anakwambia nipe 2000 au nipe 1000, mimi natoa. Sasa inaweza changamoto zingine unaweza kukuta ukapata magari ya kuunganisha. Unapopata magari yale ya kuunganisha yale, kila unaposhuka inabidi ulipe gharama ya kumshusha huyu na ya kumpandisha. Ndio changamoto unazopitia kwenye usafiri. Changamoto zingine ninazopitia Wanging'ombe, kule Wanging'ombe kula kuanzia asubuhi mchana, kula asubuhi na mchana inasaidia shirika la pale hospitali ya Wanging'ombe. Jioni unajitegemea mwenyewe, kula yako ya jioni unajitegemea. Kukaa tunakaa wiki mbili au mpaka wiki mbili au wiki tatu, inategemea na kama una kifaa. Kama una kifaa inaweza kugharimu, unaweza kaa wiki tatu. Siku ya Jumamosi na Jumapili ndio unajitegemea mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio changamoto unazopitia mimi. Faza ananisaidia hela ya matibabu tu na vifaa, kama kuna vifaa kama unavyokiona hiki kiti hiki hapa amenunua shilingi 45,000. Hii baskeli amenunua 300,000. Kuna kifaa cha chooni kipo nyuma kule, kiti unamvua nguo unamkalisha, kiti kinaweka kwenye sinki, unamkalisha pale, anajisaidia, kisha unamnawisha tayari, unamuinua, unamkalisha kwenye baskeli, unakuja kumkalisha kama unakuja kumkalisha hapa, unamkalisha ndani, unamleta hapa anakaa. Alafu changamoto nyingine, Faza anapitia changamoto, kuna kitanda cha mazoezi ya kusimama yuko bado hajakipata, na hata gharama yake bado sijaielewa. Maana Faza anasema ngojea kwanza, hizi nimetingwa kidogo. Tumeenda awamu ya kwanza, kalipa gharama hizo zote, kanipa 200,000, kaishia kule kule. Awamu ya pili kanipa 200,000, imeishia kule kule. Awamu ya tatu kanipa 200,000, imeishia kule kule. Sasa changamoto sasa, huyu asiposimama, asipojifunza ile zoezi la kusimama, anapofika kule hii mara ya mwisho, hiyo ilikuwa changamoto kubwa. Mtoto wangu alilegea sana mtoto wangu mpaka nikasema sasa ananiacha. Changamoto ninayoipitia kisa cha kuto akiwa nyumbani kuwafanya zoezi lile la kusimama. Anapofika kule yani anakuwa anashangaa, yani unakuwa kama mshtuko fulani hivi. Mbona nikamwambia Faza, mtoto amekutana na changamoto moja mbili tatu, mpaka madaktari walichanganikiwa kwa kuhusu huyu mtoto. Aka sasa mbona saizi hapa sipo vizuri, nitapokuwa vizuri nitatafutia kwa kiti cha kusimama cha yani stand, ipo kama kitanda, unamlaza, ukishamlaza unamfunga miguuni, unamfunga humu, unamfunga na humu humu, alafu kinasetiwa, unamsimamisha. Sasa akienda kule si ndio wiki mbili anasimama, akija huku hasimami tena. Anapoenda tena kule ndio nilipoenda mara ya tatu ndo akawa amebadilika, mpaka madaktari walichanganyikiwa. Ndio changamoto ninazopitia mimi.
Na hicho kiti wamesema gharama shilingi ngapi?
Hiyo gharama Faza aliuliza, sasa sijajua gharama shilingi ngapi. Maana mara ya mwisho nilipomwambia changamoto ninayopitia hii, akampigia daktari moja kwa moja. Akamuuliza, sijajua wamefikiana vipi. Mbona hata mwandishi wa habari alisema ataenda kumuuliza Faza, je, anapitia changamoto gani? Maana hela hizo anatoa hela shirika, anatoa hela ya mfukoni mwake, anapewa hela ya kula ndo anaomsaidia huyu mtoto. Na madaktari anasema hivi, huyu kutembea itachukua muda, kutembea atakuja atatembea, ila atachukua muda wa kutembea.
Matumaini yapo ya
Matumaini mpaka hapa namshukuru, yani baba Faza, Baba Emmanuel namshukuru, cha kumlipa sina. Nilikuwa kufua mavi nikienda Luila nasema Mungu naomba unisaidie.
Ili niepukane na kufua mavi. Nitafua mavi mpaka lini? Alivyoniambia baba paroko, Baba Emmanuel, akaniambia hivi, andaa 100,000. Awamu ya kwanza niliambiwa niandae 100,000. Uzuri wake mimi nafuga nguruwe. Nikaja nikauza nguruwe, ndio nikapata hela nauli. Kufika kule siku ya kwanza tukaingia kwenye chumba cha mazoezi cha hiyo kusimama hiyo. Sasa kulikuwa kuna mtoto mmoja anaitwa Dynasty. Akamwambia dada, mimi nataka niende nikajisaidie. Akamwambia nimekuvesha pempazi, naomba ujisaidie kwenye pempazi. Akasema mimi siwezi kujisaidia kwenye pempazi, kaka huyu atanicheka nikijisaidia kwenye pempazi. Kumbe huyu naye amefanya nini? Kachukulia usirias. Kumbe kwenye nguo ni tabia mbaya. Sisi tulipofika hosteli nikamwambia Gudi, mimi saizi nimechoka, basi kojoa kwenye ndoo. Anatikisa kichwa, hataki. Nilipotoka pale nikampeleka chooni. Nilipompeleka chooni akatoa haja zake, kuna maana kule kuna stand kama hizi aliyopewa hii. Faza amemnunulia shilingi 30,000. Akajisaidia pale, nikamtoa, nikamweka kwenye basikeli, nikampeleka hosteli. Tangia hapo sijafua mavi, sijafua yani mkojo wala nini. Na saa hizi tulivyoenda mara mwisho amefundishwa speech ya kama anataka kitu kwenda chooni, anakufanyia, anafungua hizi roki, anakuonyesha huko chooni. Kama choo ipo huko anakuonyesha naomba nipeleke chooni, anaonyesha kwa ishara. Unampeleka chooni. Kama choo ndogo maana yake choo yenyewe kushia, anaogopa atapata magonjwa. Naamua kumkojonesha nyuma tu. Anapotaka choo kubwa ndio nampeleka chooni. Ila sasa hivi nimeona mtoto wangu atapata maradhi. Naamua kumweka kiti pale pale ajisaidie, nachukua chepe, nazoa mavi yale napeleka chooni. Naogopa mwanangu atapata maradhi. Na changamoto nilichopitia choo hana.
Sawa, ukiachana na mazoezi, labda kuna dawa zozote anapewa kwa ajili ya kuondoa hiyo sumu ambayo ilikuwa imemwathiri?
Baba paroko alipigiwa simu na daktari, aliambiwa anabidi anywe uji wa lishe na vyakula vio vinabadilika. Asiwe anakula yani vile chakula cha mazoea. Au anakunywa uji wa lishe. Sasa baba paroko wameenda Dar es Salaam, ili box mpaka saa hizi ili box la 4 na ili box linauzwa 35,000. Asali vijiko, unapima unga vijiko 5, maji nusu lita. Ukishachemka ndani ya ukishaanza kuchemka, unachemka ndani ya dakika 3. Ukishachemka ndani ya dakika 3. Ukishachemka ndani ya dakika 3 huu unga, uji huu unatia asali vijiko 2. Ukishatia vijiko 2 unamnywesha. Na hata hivyo nimeona huu unga unamsaidia sana. Saizi hata ule ufahamu ule anao mpaka saizi ukimpa kitafuno bila chai anasema chai. Saizi anaanza kulopoka neno moja moja. Chai. Maji ya kunywa ndo anaita tiken, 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 maji ya kunywa. Na saizi unakuta yaani hata neno moja moja analopoka kwa ajili ya huu unga.
Na huo unga labda anatumia kwa wiki labda hilo boksi au kwa siku ngapi?
Huu unga anatumia kwa wiki moja.
Na umesema gharama yake shilingi ngapi hilo boksi?
35,000.
35.
Yani unauzwa 30 mpaka kufika huko 35.
Aha, maanake unasafirishwa.
Unasafirishwa.
Maanake kama mtu ana uwezo wa kununua labda maboksi hata manne matano, ana uwezo wa kusafirisha kwa mara moja ukapunguza gharama za usafiri.
Ndio. Na maziwa nimeambiwa, mimi mwenyewe changamoto sina kipato. Maziwa ilibidi anywe kila siku. Kwa maana hiyo nimeambiwa kama uwezo wenyewe mdogo, angalau kwa wiki mara 2 au anakunywa maziwa. Na nyama angalau kwa wiki mara 2. Na kuhusu dagaa na samaki asikose, mayai, vyakula vile vya mchanganyiko mchanganyiko.
Yaani nataka nijue ni gharama kiasi gani ambazo zinatumika hospitali hiyo kwa wiki 2 au wiki 3.
Gharama inayotumika kwa siku kila unapolala unapoamka shilingi 10,000 unalipia hosteli. Achana na matumizi haya ya vyakula.